Dawa za maumivu haziondoi maumivu per se, wala haziondoi the origin of the problem, haziondoi origin ya tatizo, tatizo limetokea wapi, haziondoi. Unajua maumivu ili yawepo sehemu ile sehemu ambapo ulipoumia, let's say labda unacheza basketball ukadondoka ukaumiza goti, kwenye goti pale palipoumia panazalishwa prostaglandin as part of the inflammatory process. Zile prostaglandin huwa zinaweza zika activate pain receptors. Zile pain receptors pale, nociceptors, zinachukua ile signal, zina convert into electrical signal, inakuwa transmitted all the way through the spinal nerves to the spine then to the brain. Kwa hiyo interpretation ya maumivu inafanyika kwenye ubongo. Dawa za maumivu inachokifanya ni kwamba zina cut hiyo signal. Kwa hiyo ubongo wako una perceive kwamba either hakuna maumivu au maumivu ni kidogo tu, ni irrelevant, don't pay attention. Kwa hiyo kila ukitumia dawa ya maumivu unakuwa tu umetengeneza a short temporary relief, baadaye tena unahitaji tena dawa zingine, dawa zingine. Kwa kama una maumivu ya goti mfano ya muda mrefu, na maumivu ya shingo ya muda mrefu, na maumivu ya kichwa muda mrefu, unatakiwa uende hospitalini ili tafutwe the origin of that pain, kwa sababu dawa yako ya maumivu haiondoi the origin, haiondoi tatizo lile, inakupa tu temporary relief.